Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa sallallahu ala sayidina Mustafa. Inshallah ni Sheikh Igwe, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Tunapima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, tunamfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwetu inshallah, kutokana na hali yake. Tunaagiza dawa, tunatuma kila aina ya tiba mikoa mbalimbali, nchi mbalimbali, tunafika. Usikosi njia zangu za utafutaji za kitaalamu kabisa, za kitabibu, viumbe, pete za ajabu, fimbo za miujiza ambazo nimezitengeneza mwenyewe hapa hapa ofisini kwangu, mafuta ya aina yoyote ya kitaalamu ili tupate faida, mafuta ya maajabu kwenye mambo ya maradhi, mapenzi. Pia usikosi mafuta yangu ya Anuru ambayo ukiyatumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaona faida kwa mambo mbalimbali, mikosi, mapenzi, mivuto na kadhalika, cheo. Mafuta ya Nuru ni mafuta ambayo watu wengi sana wanatumia inshallah na wanayajua. Inshallah ndugu zangu, pia nina grupu langu la WhatsApp, usikose kujiunga. Sasa leo nimekuja kukupa faida ya dawa moja ya mapenzi. Ila dawa hii mapenzi ni kombora, yani hili ni kombora la mapenzi. Katika dawa baba lao ima mama lao, sasa hii ni baba lao. Kiboko ya mpenzi sugu mwanamume, ima kiboko ya mpenzi sugu mwanamke. Lakini sharti lake tu uwe na bibi. Bibi ambaye ameshakoma kwenye siku zake. Ndugu yangu, elimu ya tiba haina shortcut, haina shortcut. Usitumii tiba bila kupima, usitumii tiba bila kujua tatizo ima vikwazo. Na hata njia hii itumie baada ya kujiridhisha huna vikwazo, huna mikosi, wala huna vipingamizi vyovyote, wala mashetani. Utapata faida. Mimi Sheikh Igwe wewe nakupa kitu original, si kitu cha kusema kachukue kile, katafute kile, afu tayari, hapana. Inshallah, yule bibi ni ambaye kwanza ameshakoma kwenye siku zake, ndio tutatumia kupitia ziwa lake. Lakini lina maajabu makubwa sana ili ziwa la bibi, bibi yote ambaye alishakoma, sasa ziwa lake lile. Lakini ziwa hili katika maajabu ya kazi zinazofanya, ziwa la bibi yule aliyokoma kwenye siku zake lina uwezo wa kulaza kitu chochote kile ambacho unajua hichi ni kigumu sugu, ziwa huwa linalaza kitaalamu. Lakini pia ziwa hili la bibi huwa linalaza mwanamke yoyote, ima mwanamume yoyote ambaye ni jeuri ndani kwenye mapenzi, nje, ima mtu na kadhalika, kwa namna moja ama nyingine. Pia ziwa hili linatumika kwenye kulaza maradhi ya aina yote ya kichawi, ya kimajini, maradhi ya aina mbalimbali, ila ni kitaalamu tu inshallah. Inshallah tuwape ndugu zangu, elimu ya tiba hii ni ngumu sana, ni pana sana. Pia ziwa hili linalaza uchawi wa aina yoyote, wa kutupiwa, wa kuzuru, yani wowote yule ambaye mtu karogwa, una uwezo wa kulaza, kutibu kupitia ziwa la bibi. Inshallah hii ni elimu ambayo huwezi kuipata popote pale. Inshallah. Pia ziwa hili lina uwezo wa kumlaza mtu yoyote jeuri, mfano bosi, mpenzi sugu, tajiri, nani umwendee akutimizie haja yako kwa wakati, unataka nini mtu akufanyie, kwa maana unamlaza akili yake, utakachomwambia akuelewi. Insha Allah na anafanya, sababu pale anakuwa sio yeye, utakachofanya yeye anakubali. Ziwa hili hili la bibi ambao leo tunaweza tukawadharau tukiwaona, lakini kumbe wana faida nyingi sana. Pia ziwa hili lina uwezo wa kumlaza shetani, yale ambayo unakuta anaweza mtu akakaa alafu yakapanda, mashetani yako mengi sana. Lakini katika maajabu makubwa ya lile shetani linalopanda, kutumia ziwa dakika 0 tu kusha habari shetani. Kitaalamu tu ndugu yangu. Pia ina uwezo wa kufunga kesi yoyote yoyote ile, iwe kesi kubwa, iwe jeuri, sio ya namna gani, imeshindikana. Hakuna kitu kinachoshindikana isipokuwa tu ni utaratibu, kwa sababu watu wanapenda sana vitu vya shortcut, haraka haraka inshallah. Lakini ziwa hili linalaza kesi aina yote ngumu kubwa, inshallah kesi yote inalala kabisa, inakuwa kimya. Pia kumlaza adui aina yote ambaye anakufuatilia kwako, nyumbani kwako, maisha yako, popote pale, mtu ambaye sio mzuri, sio mwema. Watu tunafuatiliwa kwa namna nyingi sana. Sasa hili ziwa linalaza kwa namna moja ama nyingine kitaalamu. Pia ziwa hili ndugu yangu lina uwezo kumlaza mtu yote ambaye anakufuatilia kwa ubaya wa aina yoyote. Inshallah. Hata kama mtu kaja nyumbani kwako anakukusudia ubaya, inshallah ziwa hili linamlaza. Tena anaweza ukaona kimya kabisa bana, hivi si alikuja kwa ubaya lakini kwisha. Ila kitaalamu inshallah. Lakini leo nakupa njia moja, nakupa turizike njia moja kwa kutumia mapenzi, yani kwa kutumia mapenzi, kutumia ziwa la bibi.
Utalitumiaje sasa hili ziwa la bibi ili umlaze mpenzi wako sugu jeuri? Pima kwanza, ujiridhishe hana vikwazo, hana matatizo. Ndugu yangu, usitumie dawa ambayo hujapima. Yaani utibu kitu ambacho usichokijua si kweli, huwezi kuona faida. Utatumia dawa mpaka utachoka, utasema hakuna waganga wala hakuna tiba. Inshallah, kisha pima ukijua sasa hakuna tatizo wala vikwazo, ili umlaze, chukua dawa tatu. Chukua nkundanya. Ndugu yangu, hii nkundanya ni dawa hatari sana, ni dawa moja fulani hivi ya Kigoma, ni hatari sana. Ina maajabu mengi sana kwenye mapenzi, kuvuta nini, vyeo na kadhalika. Hii nkundanya iandae kitaalamu, ichukue vizuri, sio za kununua. Mimi sifundishi masomo ya kununua. Kisha chukua kalimikamwe. Kalimikamwe ni kiazi. Inshallah ninayo hapa, ukitaka nikupe nitakutumia zote tu. Inshallah na yenyewe ichukue kitaalamu. Usinunue ndugu yangu, utanunua vitu ambavyo sivyo.
وإلى الجبال كيف نصبت.
Kisha chukua mchanga alipotagia kuku. Sasa amelalia, yani kataga alafu analalia. Huyu ni hii njia ni ya kuku aliyelalia. Kisha chukua na uchafu wako wewe mwenyewe mlengwa. Ukishapata hivyo vitu, vitwange vyote pamoja viwe unga, kwa sababu mchanga huo unatangika na kulaini. Ukishamaliza ndugu yangu, hii nakupa ni njia ambayo ufanye halafu uone faida, ila tufuate masharti hayo, uwe salama, uwe huna vikwazo. Kisha chukua kitambaa kidogo ambacho mfano chenye unene kama saizi hii, ila kiwe kirefu kidogo kama mfano wa kamba hivi, ambao utatosha kufunga kama bibi ana unene gani. Sasa baada ya kufunga vile vitu ndani ya kile kitambaa cheupe, chukua asali kidogo na sukari nyeupe, weka pale kwenye ile dawa uliyoweka, yote iweke pale. Kisha ipunje ile dawa mpaka pale kwenye kile kitambaa kama kamba, si utakuwa umeifunga. Sasa bibi anainua maziwa yale mawili. Ndugu yangu, ile tiba inaga shortcut na ni mujarabu na ni kiboko. Natengeneza watu wengi sana inshallah. Kisha bibi aifunge katika chini ya maziwa yake, halafu anafunga kwa nia, ananuia kama maziwa yavyolala, basi nataka fulani alale atulie. Nuia manuzi yako inshallah. Ndugu zangu, ni hatari. Baada ya hapo bibi alale nayo, muombe bibi alale nayo jinsi alivyofunga vile. Asubuhi ndugu yangu, ichukue dawa yako, nenda sasa kaitengeneze. Weka kwenye chakula, weka kwenye juisi, choma. Ya, ndugu yangu, insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utanipa mrejesho. Ila nitakupa maajabu ya ziwa la bibi kwa njia nyingi hizo nilizokupa na kadhalika, nyingi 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 sana. Ni Sheikh Igwee, inapatikana jijini Mwanza, Tanzania. Isipokuwa tu itumie ndani ya siku mbili siku tatu, kwa sababu hii ni mujarabu. Paka kwa bibi, mpe kwenye chakula, choma, koga, yani fanya vitu ambavyo wewe utaona hichi kinafaa kufanya, kwa sababu haina miko wala haina madhara, mpaka pale dawa yako itakapokwisha. Halafu utanipa mrejesho, utakomenti mwenyewe kama ndio ima sio. Inshallah mimi ninazitumia sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Inshallah ndugu zangu, turizike na hayo machache. Ni Sheikh Igwee wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Nitakupa somo la pili, maajabu ya ziwa la bibi kwenye kulaza uchawi wote sugu. Inshallah nitakupa. Ni Sheikh Igwee, napatikana jijini Mwanza kwa namba 0766 23 33 08. Namba hii nipo WhatsApp, tunapima kabla ya kumpa mgonjwa tiba. Tunaagiza dawa mbalimbali nchi mbalimbali, nafika kwa mgonjwa aina yoyote inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Walillahi alhamdu.